Atachagua nilishone avae au nimshonee kama ambavyo mimi nimeshonea, na vijora atachagua. Tena sasa yule hautaki kumpa vile vijora vya gharama sana, unampa vile vijora vya 5,000 5,000 ndo size yake, kwa sababu wao ukimwambia size Masanza kwenye akaunti yake hata 500,000 hana, atanioa kwa thamani ya milioni 10. Kama kweli anaweza kuifunga Tabora United atalipa mahali ya milioni 10.
Sawa Christina Mwagala, twende kwenye mchezo wenu unaofuata wa NBC Premier League dhidi ya Singida Black Stars utakaochezwa kule Singida. Kwenu nyie mna kauli gani kuelekea mchezo huu?
Kuelekea katika mchezo wetu huu, sisi kikubwa ambacho tunachokiangalia ni kwamba mechi ya kwanza wakati tunacheza nyumbani dhidi ya Singida Black Stars tulitoka sare, alafu sisi ndo tulirudisha magoli, yani wao walitufunga. Yeah, yani sisi tulitoka, na ile mechi ilikuwa na mambo mengi. Ile mechi ilikuwa na ahadi ya kuvaa wigi, ilikuwa na ahadi ya kuolewa bure. Kwa hiyo wachezaji wangu wakasema, mama, huwezi kuolewa bure. Yaani lazima tupambane tupate nini? Tupate matokeo. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu tukapata matokeo, wakanusuru mama yao wasiolewe bure. Kwa hiyo sasa safari hii tunakwenda sasa kwenye mechi ya marudiano. Na mechi Singida na Tabora haijawahi kuwa mechi nyepesi hata siku moja, haijawahi. Na Singida ukiangalia tangia wapo ligi kuu na sisi tangia tulipona ligi kuu hatujawahi kufungana. Ila sisi tuliwahi kuwatoa kwenye michuano ya CRDB Bank Federation ambao tulicheza pale CCM Kirumba Mwanza, tuliwafunga magoli 3-0 na hivyo tukawatoa katika hatua ya robo final. Sisi Tabora tukawa tumesonga mbele. Sasa tunapokwenda kucheza mechi hii sasa ya tarehe 19, kwanza tunaanza kusali leo Alhamisi Kuu, tunasali kesho Ijumaa Kuu, alafu tunaingia kwenye mkesha sasa wa Pasaka. Tunaenda tunawafunga, afu tunaingia kanisani kwenye mkesha. Kwa hiyo hizi siku mbili tunazitumia kwa ajili ya kwenda kuwasulubu nani? Kuwasulubu Singida Black Stars. Yeah, kwa hiyo mechi ile sisi Tabora lazima tunaenda kushinda. Yaani hii haina kipengele. Yaani labda kipengele walete wao kwa sababu uwanja ni wa kwao, watuletee kipengele, aidha wakimbie, watuachie uwanja au wabakie uwanjani, lakini kipigo lazima Singida tuwapige.
Haitakuwa mechi rahisi kama ulivyosema, lakini ukiangalia kwa upande wa timu zote mbili, yule hawezi kutoka kwenye nafasi yake, labda agombee nafasi ya tatu, na wewe pia unasema mnabaki kugombea ile ile nafasi yenu ya tano. Ukiangalia katika profile ni kwamba kwenye ligi wote hamna uwezo wa kuwa mabingwa. Unasema mechi itakuwa ni ngumu. Watu wanaweza wakadhani labda mechi itakuwa ni rahisi kulingana na hamna mnachokigombania.
Kwenye mpira hakunaga mechi nyepesi. Kwenye mpira hakuna mechi nyepesi. Umeona juzi kipimo cha kujua kabisa kwenye mpira hakuna mechi nyepesi. Umeona juzi Young Africans? Umeona juzi Yanga walikuwa wanacheza na Stendi. Lakini wakapanga kikosi kama waenda kucheza na Mamelodi. Si unanielewa? Ndio maana naambia kwenye mpira hakuna mechi. Kwa hiyo sasa ili ujue kwenye mpira hakuna mechi rahisi, waulize Yanga kwa nini walipanga kikosi cha kwenda kucheza na Mamelodi. Yaani goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali DGDR kaenda kuanza mechi dhidi ya Singida. Si unanielewa? Sijui unafanya nini? Alafu MVP wa Premier League wa NBC soka Tanzania bara anafunga goli, anashangilia. Kamfunga Singida. I mean kamfunga Stand United. Ndio ujue kwenye mpira hakuna mechi nini? Hakuna mechi rahisi. Yaani wewe unaenda kucheza na Stand United, alafu unapanga kikosi cha kucheza kama unacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kumbe unacheza na yani ile Mamelodi Al Ahly ndio kikosi chao unatakiwa uwawekee. Ushaelewa? Si Diarra, nani Baka, Mwamnyeto, Aziz Ki, Chama, Dube, Mzize, Kibabage, yani ile list unawekea Stand United iko championship. Yaani unajua mimi nilikuwa naangalia ile mechi, nilikuwa naangalia kikosi sasa, ngoja kwanza. Kuna mtu nikampigia simu. Kwa leo hawa wanacheza na nani? Na Stand. Wanachezea wapi? KMC. Wanacheza na Stand. Kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Nikasema haya kweli hakunaga Mechi nyepesi. Yaani hakunaga mechi nyepesi. Kwa hiyo ninapozungumza, ukiangalia kwenye msimamo, Singida yupo nafasi ya 4. Yaani pale hata afanyaje hawezi kutoka nafasi ya 4. Tabora tuko nafasi ya 5. Sisi ndo tuna disadvantage. Sawa, kwa sababu tuna pointi 37. Anayetufuatia nyuma yetu ni Dodoma Jiji ambaye ana pointi 34. Tuna difference ya pointi 3. That way nakwambia kwamba mechi ni ngumu kwa sababu sisi tunahitaji tuweze kupata ushindi ili Dodoma si akatukuta pale. Sawa, na huwezi ukamkatia tamaa ukasema kwamba Dodoma kwa mechi alizokuwa nazo anaweza akapoteza. Hapana. Kwenye mpira huwezi kusema kwamba yule atapoteza, yule atashinda, utafanya nini? Kwenye mpira hicho kitu hakipo. Kwa sababu ndio maana nakwambia unaweza ukawa na sekunde moja ukafanya maajabu, ukafunga magoli mpaka wewe mwenyewe ukafanya nini, ukashangaa. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku sisi ndo Wanyamwezi ambao tukikutana na timu ngumu mechi wa nini, lazima tuhakikishe kabisa tunafanya nini, tunapata ushindi. Kwa hiyo sisi ushindi tutakwenda kupata na kila kitu tutakwenda kukifanya. Lengo letu ni kuwapa zawadi ya Pasaka mashabiki zetu, kwa sababu muda mrefu sana hatujapata matokeo mazuri. Tumekuwa na wakati ambao hatuna matokeo rafiki, na mashabiki zetu wanataka kuona kwamba tunarudi kwenye ile momentum ya furaha. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Khalfan Mbonde na timu yake wamejipanga vizuri, na siku ya Jumamosi tunakwenda kuwapa furaha mashabiki zetu, na tunawaambia jamani, sasa tunakwenda kwenye mkesha wa Pasaka tukiwa na ushindi, tunakwenda kula Pasaka tukiwa na furaha.
Kwa kumalizia tu Christina, ahadi zako dhidi ya afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza bado ziko vile vile?
Unajua yeye mara ya kwanza mimi nilimpaka kitonga. Sawa? Nilimpaka kitonga, lakini wachezaji wangu wakagoma. Sasa this time pia hakuna kitonga. Safari hii hakuna kitonga. Nimeona alifanya interview kule, yuko na dada zake na kaka zake, wanasema wako tayari kunipokea wifi yao. Sasa na mimi wana Tabora niwaambie kabisa hivi, wana Tabora na wao pia wako tayari kumvisha Masanza wigi na kijora. Kwa sababu duru ya kwanza aligoma, wachezaji wake walimuokoa. Kwa hiyo safari kama yeye ambavyo yeye ameshaanzisha vikundi vyake kule vya upatu. Kaanzisha vikundi vyake vile vya upatu kule Singida. Oh, wifi aje, wifi tutampa wigi jipya, tutampa mafuta, tutampa nini. Sasa na wao wajue kabisa kwamba Masanza anatakiwa pia kujipanga, kwa sababu wana Tabora wamenunua manini? Wamenunua vijora vingi na mawigi. Ili wigi hili mimi nitalivua. Sawa, nitaenda saluni nitalifumua, nikishalifumua nitamwambia Masanza kaa hapa. Mechi imeshaisha, nishachukua pointi zangu 3, kaa hapa, naanza kumshonea au namva, atachagua nilishone avae au nimshonee kama ambavyo mimi nimeshonea. Na vijora atachagua. Tena sasa yule hautaki kumpa vile vijora vya gharama sana. Unampa vile vijora vya 5,000 5,000 ndo size yake. Kwa sababu wao ukimwambia size Masanza kwenye akaunti yake hata 500,000 hana.
Masanza huyo.
Yaani hata 500,000 hana. Kwanza 500,000 nyingi, yaani hata 200,000 kwenye akaunti yake hana. Na ndio maana nimemwambia this time milioni 10 ndio mahali. Safari yani anamuoa Christina Mwagala atanioa kwa thamani ya milioni 10. Kama kweli anaweza kuifunga Tabora United atalipa mahali ya milioni 10.
Shukrani sana Christina Mwagala.
Asante, nashukuru sana.
Huyu alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Tabora United, ndio tumetoka kuzungumza naye na ametueleza mengi ambayo yapo Tabora United na hali iko vipi na kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro. Kuendelea kupata taarifa za kimichezo, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.